Is to be here. We start from
Imesalia masaa 2 kabla saa 1 jioni, makataa ya kutotoka nje.
Now this is traffic.
That's all that's
Kwa marubani wetu hawa jasiri katika idara ya polisi, siku inaanza. Mkutano mfupi hapa kuwafahamisha zoezi la leo kudhibiti usalama jijini Nairobi. Hii ikihusisha kutizama ramani ya maeneo watakayozuru na hata kuangalia kuliko msongamano wa magari.
Night patrols normally begin at 5, where we begin our briefing on the crew room, and we normally map out, we locate some areas that are actually prone to, I mean, people normally go beyond the curfew hours. So like today, you saw we began our briefing, and then we located some of the areas based on the traffic pattern.
Na wanapotia sahihi kwenye kitabu hiki kuthibitisha safari ya leo, wanaelekea kukagua helikopta kuhakikisha kwamba safari yao haitakumbwa na mushkil.
Fuel is 12:22.
Na pindi tu tunapopokea ruhusa ya kupaa angani, safari inaanza kikamilifu.
Like the mission today, we took off, routed direct to Ongata Rongai, where we were able to see the traffic pattern. Everything is good unlike before. So from Rongai, we headed to Karen. In Karen, we were able to locate the traffic pattern is actually flowing.
Other than that, we are also concerned or looking after the general security, making sure that there's no pedestrian movement in and out of estates along the roads.
Baada ya masaa kadhaa angani, ni bayana kwamba jiji kuu la Nairobi ni la kuenziwa. Wakati huu haswa kusiko na kelele ya kawaida, jiji linajitofautisha. Katika juhudi ya kuimarisha zoezi hili la kudhibiti usalama, helikopta hii imerembwa na taa ya kumulika na kuwezesha maafisa wa polisi kutekeleza wajibu wao.
We usually have officers from Nairobi area who also relay information that they get to the officers on ground. So it's a very good coordination, and information is transferred quite smoothly. If we pinpoint an area that has an issue, it is relayed almost real time, and those people who are on ground and they're concerned, they will take care of it. As we continue to look for other areas, we don't really concentrate on one area because Nairobi Metropolitan is big, is huge.
Mawasiliano ya moja kwa moja na makamanda wa eneo mbalimbali aidha yanaonyesha umuhimu wa zoezi hili.
If you are able to follow, you can almost see everything that is happening on ground. It is just an enhancement to help us see more, because again, down there there's dark. Some areas are not well lit.
Maeneo ya vitongoji duni aidha yanasemekana kuwapa maafisa changamoto sio haba.
Yeah, where there's a lot of reluctance is on the slums, because slums, I think, to penetrate with the security agencies, it is a problem. So like we saw today around Dagoretti, there were a lot of, there were some few gatherings within the slums. Likewise to Mukuru, we saw some individuals actually gathering. So this is something that we're going to relay to the commanders on ground.
Inapowadia saa 2 jioni, magari bado yanasalia kuonekana barabarani, wengi wakielekea manyumbani. Mwangaza wa helikopta hii ikiwakumbusha wengi kwamba mkono wa sheria uko ngangari.
Kenyans being Kenyans, they will always run away even when they have done nothing wrong. So we see a lot of things up there. Some people will react differently. Some people will run away. Some will try to hide. But what we can tell Kenyans is that the best thing to do is to follow the directives that have been given.
Marubani hawa aidha wananieleza kwamba wenzao ardhini husalia kushangazwa na tabia ya baadhi ya Wakenya kukiuka sheria pasipo kujali.
What we noted in some areas like in Pipeline and Umoja, people were actually on top of the balcony, they were in a group, so we suspected that they were actually having a drink. We shined the light there, and then they relayed the information to the people on ground, so they are able to respond immediately. Yes, and then the crowd normally disperses.
First target is safety for us as crew, for the equipment, and for the people on ground. Remember, we have overflying buildings and people.
Kwa karibu mwezi mmoja sasa tangu operesheni hii kung'oa nanga, Wakenya sasa wanaonekana kutii sheria na bila shaka kuchangia pakubwa katika kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona.
Now people are getting to understand that this is a requirement and you don't need to be forced or to have law enforcers back on your back trying to push you to go home.
Serikali bila shaka imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba virusi vya korona havienei humu nchini, na katika kudhibiti hilo, maafisa wa usalama bila shaka wanahakikisha kwamba raia wanafuata sheria zilizotengwa ardhini na bila shaka pia angani. Maafisa wa usalama wa kitengo cha wanahewa wanahakikisha kwamba kila kitu kishwari angani. Shukri Wachu, K24, Nairobi.